Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuje katika mti mmoja ambao unaitwa mvumanyuki kwa jina la tiba. Huu ni mti ambao ni mujarabu sana. Ikiwa una mgonjwa wako wa majini, unamsomea yule mgonjwa, kila ukitaka kile kiumbe kije juu kipande, lakini hakipandi. Ndugu yangu, leo nakupa dawa ambayo ni mujarabu sana. Chukua haya maua ya mvumanyuki. Kwanza ukifika mbele katika huu mvumanyuki, elekea kibla, nenda kauchume saa 6 kamili za mchana, elekea mbele, fumba macho, azini azana saba. Ukifika katika huu mti utaazini azana saba. Azana saba hiyo utakapoazini, baadaye utafumbua macho, utachuma haya maua yake. Ukishachuma haya maua yake, ndugu yangu, nenda nyumbani, utie kwenye kibakuli, usomee Suratul Radi tatu. Ukishausomea Suratul Radi tatu usitie bismillah, kwa sababu bismillah ni rehma. Kwa hiyo usomee Suratul Radi tatu. Badala ya hapo, nenda kauingize ndani ya kinu, utwange mpaka uwe maua, yani mpaka maua yake yawe unga. Yakishakuwa unga maua yake, badala ya hapo chukua ule unga uingize kwenye kibakuli. Ukishaingiza kwenye kibakuli, kachukue kichupa kimoja cha marashi ya rozi. Ukishachukua marashi ya rozi, changanisha pamoja. Badala ya hapo, nenda kampakaze mgonjwa mwili mzima, usoni, mikononi, pamoja na miguuni na kifuani. Mpe mgonjwa akajipakaze. Badala ya hapo, muweke mtangani mgonjwa, mfanyie kisomo. Kile kiumbe kitakuja kwa spidi na kitakuja kwa hasira kubwa mno, utaweza kumaliziana nacho ambavyo unavyotaka wewe mwenyewe. Kwa hiyo leo tumepeana faida moja kuhusiana na huu mti wa mvumanyuki. Wallahi una faida kubwa, uchukue, nenda kajaribu kufanyia kazi, utaiona faida yake kwa idhini ya Mwenyezi Mungu insha Allahu. Walhadha alkadri yakif.